Kwa hiyo moja kwa moja Simba Sports Club kitendo cha kuendelea kufanya vibaya, mashabiki hawawezi kuelewa.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja mashabiki hawawezi kufanya nini? Kuelewa. Kwa hiyo obvious hawa viongozi lazima wabebe hiyo gharama. Wanabebaje hiyo gharama? Lazima kuna eneo wawajibike. Wakishawajibika, mimi naamini hilo litakuwa tatizo la kwanza limetatulika. Tatizo la pili ni la mashabiki wa Simba.
Na wenyewe wana shida.
Na wenyewe wana shida.
Wapi kama?
Mashabiki wa Simba kuna matukio mengi sana ambayo wameyafanya ambayo kimpira yanawaharibia taswira ya ule ushabiki wao mzuri ambao watu wengi wamekuwa wakiupenda. Kwa mfano kama mimi nimejaribu kufanya utafiti kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba huwa sio watu wa kutukana matusi. Wapo baadhi ambao ni wehu wanapenda sana kutukana tukana ovyo, lakini wengi wao mimi nakwambia, nimefanya utafiti wangu, wengi hawako hivyo. Umeelewa vizuri? Ila ni watu wa kureact sana, hasa kuvaana maungoni, kufanya yani kupigana kupigana, yani wamekuwa na tabia hiyo ambayo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri sio tabia nzuri.
Wao kwa wao pengine mara nyingine.
Kashfa issue ya viti, kung'oa viti, kupigana na mashabiki sijui wanandi wale wawili hadi Casablanca. Leo mnapata kashfa tena ya kumpiga Murtaza Mangungu. Mnaonekana nyewe ni wakorofi. Hiyo ni kasoro yao kubwa waliokuwa nayo.
Hata kama kweli kuna shida, lakini inaonekana na yenyewe pia ni wakorofi.
Na nyewe ni wakorofi yeye. Alafu hawaishi kutapatapa. Kama unakumbuka wakati yupo Dimitar Pantev, Simba wakiwa wanajitibu vizuri kiufundi, hao wao walipeleka pressure kwa uongozi wa kwamba Dimitar Pantev afukuzwe kisa eti anachezesha force number 9. Uongo kweli Lama?
Kweli.
Lama, mimi leo tumefanya sana interview. Uongo kweli?
Kwa kweli.
Eti kabisa eti unakuta shabiki analalamika, kwa nini anachezesha force number 9? Kwa nini kocha anachezesha force number 9? Kwa nini kocha? Hiyo pressure moja kwa moja ilikuwa inaelekea kwa nani? Kwa nani? Kwa uongozi. Uongozi na wenyewe ukitaka kujua kwamba unapaswa uongozi kuwajibika bila kutumia busara, bila kutumia sababu za kiufundi, wakaamua kumtimua nani? Wakaamua kumtimua kocha. Matokeo yake sasa gharama inawarudia viongozi hivi sasa, kwa sababu timu si inafanya vibaya. Yule ambaye mlimtupia alikuwa mbuzi wa kafara, mkamfukuza, kaishaondoka. Nani sasa hivi mnaweza mkamtupia tena lawama?
Mangungu.
Sasa ndio inageuka sasa. Inageuka sasa ndio imegeuka.
Kama hawaeleweki yani anachokifanya.
Yani sasa mashabiki wa Simba badala sasa tunarudi pale pale. Nikuulize swali, kutaka kujua kwamba na mashabiki nao wa Simba kuna eneo na matatizo. Washambuliaji wanachezeshwa hawachezeshwi washambuliaji?
Lakini jana hakuanza naye.
Wanachezeshwa?
Wanachezeshwa ndio siku moja moja, sio kila siku.
Si ndio nasema? Wewe unaamini kwamba Simba Sports Club ili wapate kile wanachokitaka, wawe wanashinda mechi zote, lazima wachezeshwe washambuliaji?
Hamna. Sababu hata mechi ya jana walioshinda sio washambuliaji.
Umeona sasa inapoanzia hapo. Kwa nini wao walireact wakati Dimitar Pantev anamchezesha force namba 9 na timu inaonekana kabisa ina rhythm, inatengeneza nafasi nyingi sana? Kwa nini wao walireact? Ukitaka kuona kwamba na wenyewe wana matatizo. Na ukitaka kujua kwamba viongozi pia na wenyewe wana matatizo.
Wakariaki
Baada ya kureact mashabiki na wenyewe ndio wakaenda kuchukua hatua kishabiki. Wewe unaona iko sawa hiyo? Kwa hiyo huku kwa mashabiki kuna matatizo na huku kwa viongozi kuna nini?
kuna matatizo.
Kuna matatizo. Lakini huwezi kuwawajibisha mashabiki kwa sababu mashabiki wanaendeshwa kwa hisia. Mnaopaswa kuwajibika ni nyinyi ambao mnafanya maamuzi kwa kuwasikiliza hawa, wakati hawa wanawategemea nyinyi mfanye maamuzi mazuri zaidi ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu mashabiki kwa sababu mashabiki wao wanategemea uongozi ufanye vizuri. Hata wakiwalaumu wana haki, kwa sababu wao wamewapa dhamana ya kuongoza nyinyi, kwa sababu wanaamini nyinyi ni wataalamu. Sasa nyinyi mkifanya kwa sababu ya hisia zao, ina maana nyinyi ndio mna matatizo
Hakika. Kwa hiyo Kabwe, moja kwa moja sasa tuna conclude kwamba performance ya Simba kufanya vibaya hata katika nyakati hizi za klabu bingwa zimechagizwa hasa na viongozi pamoja na mashabiki wao kwa ujumla.
kabisa.
Wachezaji hatuwajumuishi hapo.
Sasa wachezaji si wanaitwa na viongozi? Makocha si wanaitwa na viongozi?
Kama tatizo la Simba ni Simba wao wenyewe, tuseme hivi.
Tatizo la Simba ni Simba wao wenyewe.
Simba mimi kwa mfano kama mimi nikiangalia Simba hivi sasa ina wachezaji wazuri mno. Ina wachezaji wazuri, yani wana bonge moja la timu. Mimi nikiangalia Simba naiona bonge moja la timu. Ila shida inaanzia kwao wenyewe. Mashabiki wanawapa pressure uongozi, uongozi ndani kwa ndani humo humo wanavurugana. Lakini pili, kuna wengine hawataki kuwajibika, hawataki kuruhusu watu wengine wenye mawazo mapya wakaja wakaingia. Si umeelewa vizuri? Hilo nalo pia ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo matatizo yamo mule ndani, hayapo nje. Sasa hao wa nje wanachokifanya ni kuchoma utambi. Umeelewa vizuri? Ili waendelee kuwatia moto huku. Kwa sababu wao wanapoendelea kupata moto, si ndio wanaendelea kufanya vibaya? Hao wengine nyinyi mkiendelea kufanya vibaya, wenyewe wanajipanga, wanaendelea kufanya vizuri. Kwa mfano kama leo, wakati Simba wanaendelea kuvurugana na issue ya matokeo bila kuangalia sababu za msingi ni zipi, Yanga wanatangaza
Ujenzi wa uwanja.
ujenzi wa uwanja. Umeona hapo?
Wanazidi kuwavuruga wale.
Wanazidi kuwavuruga.
Mashabiki hapa hawaelewi.
Hapo waelewi mashabiki, waambii kitu. Waambii kitu. Yaani wakati hawa wanavurugana huku masuala ya matokeo, hawa wengine wanazindua issue ya uwanja, afu GSM nani, maisha mazuri. Wana raha, hawana amani. Na wenyewe kumbuka walisare. Lakini hakuna,
Hakuna vurugu.
umeona kama kuna shida sehemu Simba Sports Club. Mashabiki wana matatizo.
Wameshindwa kuwa control, lakini viongozi naweza nikasema kwamba wameshindwa kuwa control mashabiki, kwa sababu naonaga Dube alikuwaga anafanya vibaya. Nilikuwa naona wale ma-influencer mashabiki wa Yanga ni kama wanampa nguvu moja kwa moja, ila walimchangia. Ila kuona kwa Simba kabla ikitokeaga hivi ni Dese Mukwala, hata Simba wenyewe wanawasema vibaya wachezaji wao.
Shida miaka mitano wanafanya vibaya. Hata kama Yanga na wenyewe wangekuwa wanafanya vibaya miaka mitano. Tena kama Yanga pale ndo pangekuwa pakaliki.
Jangwani pale ungetoka moshi wa blue ama mwekundu. Wewe ndio kuna vichwa vigumu kabisa vile.
Yanga miaka hii mitano hivi wangekuwa wanahangaika hivi. Acha kupigwa mtaza. Yanga wali, nakukumbusha, Yanga walikuwa wanawapiga mashabiki zao kuzungumza na waandishi wa habari. Umesahau wewe?
Kumbuka.
Mzee Utopolo wa kupigwa, mzee Utopolo.
Pigwa.
Sasa kama wanapiga mashabiki wenzao. Vipi kuhusiana na viongozi?
Ndio amekuwa hatari, amekuwa hatari.
Wacheza lini wewe?
Kabla vipi bana, kuna lingine cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba Simba Sports Club kaka wana timu nzuri sana. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba. Kwa mtu ambaye anajua masuala ya kiufundi, lakini baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo wameondoka ondoka, lakini mimi nimeiangalia Simba. Anicet Oura jana performance bora sana. Chama mwamba wa Lusaka. Unajua Chama kuna muda nilikuwa nasema huyu jamaa kweli ana miaka 34. Work rate yake, utulivu wake.
Utulivu wa hali ya juu, yes.
Jana akapiga kazi sana. Mechi ngumu hiyo. Libasse Gueye. Si umeona vizuri? Yes, jana Simba wameruhusu magoli mawili, lakini kwa makosa madogo madogo ambayo mwalimu anaweza kaingia kwenye uwanja wa mazoezi akafanyia marekebisho, akayasahihisha.
Anaweza kuyafanya marekebisho haraka.
Lakini mimi nikiangalia Simba, narudia tena kuambia, nikiangalia Simba Sports Club wana bonge moja la timu, bonge moja la timu, ila wanachokosa ni umoja tu kutoka pande zote mbili, kwa mashabiki na viongozi, viongozi na mashabiki. Mimi nakuhakikishia mechi ya jana ile Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya jana Ligi Kuu Tanzania Bara, hakuna timu inaweza ikarudisha zile goli mbili.
Mechi ya jana.
Mechi ya jana Simba wanatangulia magoli mawili, hakuna timu ambayo ina uwezo wa kurudisha zile goli mbili kwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwamba kama ni Simba anacheza na timu za labda za Tanzania, hata Yanga.
Tanzania hapa kaka, mimi nakwambia, mimi naujua mpira wa Tanzania. Sio vizuri namna ambavyo walivyo react Esperance de Tunis. Kwanza Esperance de Tunis lazima watu waheshimu Esperance. Ni timu kubwa barani Afrika. Mabingwa wa CAF Champions League mara 4. Sasa kuna timu gani hapa Tanzania ishawahi kuchukua ubingwa hata mara moja wa CAF Champions League?
Tunaitafuta nusu kwa tochi sana.
Tuonge ukweli. Hiyo nusu finali leo kwa tocha, na kuna uwezekano mkubwa timu zote za Tanzania zikatolewa kwenye mashindano ya CAF.
Kwenye hatua gani?
Ya makundi.
Kama unajimaliza.
Mimi sikuwa nakwambia uongo kaka.
Kama wana sita.
Azam wana 6 lakini Manyema na Wydad Casablanca wana 9-9.
Hapo sasa.
Azam anaenda Wydad,
Amng'ang'anie Wydad.
Azam anaenda kwa Wydad. Manyema anakuja huku kwa Azam.
Manyema ndio kwa kibonde wao. Ah, kwa Azam.
Alafu Nairobi United anaenda wapi? Kongo.
Kwa Manyema.
Kwa Manyema Nairobi United Kibonde. Uone balaa hilo. Yanga mechi yake ya maamuzi inaenda kuchezewa wapi?
Nenda kwa Farabat, mechi ya maamuzi
Morocco, Rabat.
Rabat huko.
Sasa kama Waarabu wakicheza na waamuzi, tunajua Waarabu walivyokuwa na fitna fitna za kipuuzi. Uone kuna shida hapo.
Kuna mtihani kweli hapa.
Akifungwa Yanga goli hizi 2-0, Yanga hata ashinde mechi ya mwisho ametolewa kwa sababu ya head to head.
Mbili. Nje.
Alifungwa na Al Ahly ambaye tayari ana alama 8, na akifungwa na FAR Rabat, kwa sababu Yanga alishinda goli 1-0 hapa. Akifungwa na FAR Rabat magoli 2, ina maana head to head atakuwa amezidiwa.
Aombe tu labda Farabat afungwe tena na
Kama walivyomtwaga CR Belouizdad, yeye aombe hata FAR Rabat akifungwa na Al Ahly. Yaani Young Africans akifungwa magoli mawili.
wote wanakuwa
Akifungwa magoli mawili, safari imefanya nini? Imeishia hapo. Na wale wanajua kabisa ndio mechi ya maamuzi na kadhalika. Wakicheza na maamuzi. Umeona kwamba timu zetu bado ziko kwenye matatizo.
hapo kweli patamu hapo.
Waangalie Singida kwenye kundi lao.
Huko ndo kabisa.
Umeona balaa linapoanzia hapo. Simba wenyewe ndio kabisa, yani Simba nimewapa 2%. Hata 2% naona nimewasaidia. 0. Simba watoboi. Si umeona vizuri? Kwa mashindano ya kimataifa kwetu kwa msimu huu kuna eneo kabisa unaona kabisa tumefeli. Timu zetu za Tanzania bado hazikujipanga kisawasawa. Hazikujipanga kisawasawa. Lakini humu ndani mimi nakuhakikisha kwa quality waliokuwa nao Simba, sijui hao wakina Libasse Gueye, wakina Oura, kina Chama, kina kaka, mimi Simba naiona ina bonge moja la kikosi na wana uwezo wa kufight na wakachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni wao wenyewe tu washindwe na waendelee kuvurugana. Wakiendelea kuvurugana vurugana kama hivi, ubingwa watausikia kwenye bomba kaka.
Kwa mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Asante sana, mimi ngoja niendelee kula biskuti kaka.
Here we go.